Keta.
Tayari niko naye hapa.
Safi. Hakikisha anakuwa mzima wa afya. Nina matumizi naye mbeleni.
Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nimekuja kukupa taarifa. Unatakiwa uwe makini sana juu ya mpango wao. Usije ukakubali kuingia kwenye mtego wa kumsaidia huyu jamaa. Huyu jamaa ni muuaji na anatafutwa sana, nadhani kila mtu anafahamu. Hivyo kuwa makini naye sana. Mimi nakupenda na ndio maana nimekuja kukuletea hizi taarifa.
Mume wangu, kunywa kahawa. Ukimaliza upumzike hata kidogo tu.
Natamani sana, ila nahisi kama sitapata hata lepe la usingizi ikiwa kama sijakamilisha haya mambo. Thank you.
Ndugu yangu, ninachokuomba usimsaidie huyu mtu, maana ni jambazi sugu.
Najaribu kuelewa pointi yako, lakini siioni. But kila mtu ana haki ya kutetewa mahakamani.
Haki? Yaani unamhesabia haki jambazi? Mtu ambaye ameumiza watu wengi kuliko unavyofikiria, na ushahidi uko wazi. Ni haki gani hiyo unayozungumzia?
Wewe kama una ushahidi, nenda polisi. Mahakama ndio itaamua.
Tatizo wewe humjui huyu jamaa.
Mbona unaonekana una hasira binafsi zaidi kuliko mujibu wa sheria?
Kwa hiyo baby, si tunaenda kupumzika kidogo?
Hapana, napaswa kutoka.
Kuwa makini mume wangu. Mungu atakutangulia uingiapo na utokapo.
Amen.
Naomba unisamehe please. Sijafanya lolote.
Jamani, kwani mimi nimesema nataka kukufanyia chochote? Hapana, ila nimesogea hapa ili tupige story shoga yangu. Hebu niambie shoga yangu, ilikuwaje ukaenda pale nyumbani kwa Dante aliyakuwa na mume wako?
Mimi sijui hata imekuwaje. Nimejikuta tu nampenda yule kijana. Naomba unisamehe tafadhali.
Upaswi kuniomba msamaha baby girl. Bali napaswa nishukuru kwa sababu nimekuokoa. Maana huyo mume wako alikuwepo pale nje na huyo mchepuko wako. Maana yangu ni kwamba ulikuwa unaenda kupata bonge la fumanizi shoga yangu. That's why nikaja kukuokoa.
Basi sawa, asante kwa msaada wako. Naomba uniachie.
Nisikilize binti. Hakunaga msaada wa bure. Kila msaada una malipo yake.
Sawa, wataje kiasi chochote kile, mume wangu atalipa.
Nisikilize binti, sio kila malipo yanahitaji pesa. Kuna mengine yanalipwa kwa damu, mengine kwa mwili, na mengine ndio yanalipwa kwa keshi. Ila malipo ya msaada wako wewe hayatolipwa kwa keshi.
Kumbe analipwa vipi?
Relax Malaika, ikifika muda wa kulipa utaambiwa unalipa vipi, ila kwa sasa pumzika hapa hapa.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani.
Mbona unaonekana kama umeumia sana, kana kwamba huu ujambazi alikufanyia wewe?
Hilo mimi halinihusu. Kinachonihusu ni kujua kwa ukisimama upande wake utakuwa unamtetea mtu ambaye hastahili hata kupewa nafasi ya pili.
Kazi yangu mimi sio kuhukumu. Kabla ya kesi yoyote kusikilizwa na kutolewa hukumu, mtu yoyote yule ana haki ya kutetewa.
Unataka hukumiwe vipi? Kama polisi wanamtafuta nchi nzima, mabango yake yapo kila sehemu, maana yake huyu mtu ameshahukumiwa na jamii.
Jamii sio mahakama.
Okay, iwe mahakama, iwe hivi, iwe vile, ila ninachokuomba usimsaidie huyu mtu.
Vipi kama nikikataa?
Ukikataa utakuwa umechagua kusimama upande wa mtu hatari sana.
Hapana, nitakuwa nimesimama upande wa sheria.
Sasa hiyo sheria yako haitasaidia kumuokoa Aquino safari hii.
Ndo ametoka hapa.
Mfuatilie.
Sawa.
Jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile.
We, hebu imba.
Njaa inaniuma.
Njaa inakuuma? Ah. Skoba.
Yes sir.
Kamletee chakula. Jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile.
Chakula hichi hapa.
Haya, kula.
Hii? Usi mchanga jamani.
Na wewe si mganga?
Ndio.
Haya. Geuza huo mchanga hapo uwe pilau. Nayo mawe yageuze we nyama.
Jamani, hii haiwezekani.
Ah. Kumbe kugeuza moyo wa mtu ampende asiyempenda inawezekana, sio? Nimekwambia geuza.
Hivi una uhakika mke wangu hukumkuta hapa nyumbani?
Ya. Nina uhakika kabisa sikumkuta mtu yeyote nyumbani kwako.
Okay, sawa. Ila kesho naomba tukutane, unipeleke mahali anapopatikana Aquino. Mke wangu hadi muda huu hajarudi. Atakuwa yuko wapi? Da.
Huyu mwanamke sasa atakuwa ameenda wapi? Maana mara ya mwisho alikuwa chumbani kwangu, ndo sijamuona tena. Bwana watajua wenyewe, mimi hayanihusu.
Mume wangu, usiku umeshakuwa mkubwa na bado hujarudi nyumbani. Unarudi saa ngapi?
Nitarudi kesho mapema mke wangu. Kuna mambo ni lazima niyaweke sawa usiku huu. Stay safe, jilinde.
Okay, kuwa makini mume wangu.
Usijali kuhusu mimi. Umakini wako ndo kitu muhimu zaidi. Hakikisha unakuwa hapo ndani hautoki, maana ndo sehemu salama.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kama ningekuwa na uwezo wa kupaa, ningepaa nitoke karibu nawe. Tena kama ningekuwa na uwezo wa kupaa, ningepaa nisiishi na wewe. Oh, maana naishi kama mfungwa gerezani, bila kesi, na kila nikiwaza kutoka
Hapo sawa mpenzi wangu. Alafu babe, kuna jambo nahitaji tuzungumze kabla hujaenda kazini.
Ni kuhusiana na Aquino, si ndio?
Ndiyo. Umejuaje? Rafiki yangu Zebuu anahitaji sana msaada wako. Mume wake anasakwa kwa kesi ya utekaji, lakini bado hajalithibitisha hilo. Hivyo alikuwa anahitaji wakili wa kumtetea.
Hapana Nora, siwezi kuzipokea kesi hizi kirahisi.
Kwa nini lakini Kipande, ili hali wewe ni wakili mzuri tu, unaweza kumsaidia kupata haki?
Unajua, mara nyingi watu wanapotuhumiwa kwa kesi za utekaji kunakuwa na mambo mengi sana nyuma ya pazia, na huyo mtu sio tu anatafutwa na polisi peke yake, bali wanakuwa na maadui wengi sana. Hivyo kumtetea huyo mtu kunaweza kuniingiza mimi katika vita ambazo naweza kuziepuka hivi sasa.
Lakini mpenzi wangu, hiyo si ni kazi yako?
Ndiyo, ila sio kila kesi lazima nikubali.
Vipi, mke wako amerudi?
Bado hajarudi mpaka muda huo, na sio kawaida yake kulala nje. Sijui ni nani amemdanganya mke wangu, lakini siku nikimgundua atakuwa hana bahati.
Ila watu wanapenda kujiamlia matatizo. Sasa unamchukuaje mke wa mtu unalala naye usiku mzima?
Okay, achana na haya. Lengo la kukuita hapa asubuhi hii, nataka unipeleke hiyo sehemu anapojificha huyu master.
Sawa, mimi niko tayari kukupeleka hata sasa hivi.
Ila tukifika pale uache mapema, utakaa mita 100 kisha utaniachia mimi kazi.
Sawa, hakuna shida.
Okay, twende.
Wewe unalala na kujiachia bani kwako?
Jamani, kwani mimi nimekosea nini? Mbona mnanionea hivi?
Sikia wewe, sisi tumeamka, tunataka tukupige. Hasa kama wewe ni mganga kweli, tabiri ni nani kati yetu atakayeanza kukupiga?
Jamani, naomba mnisamehe.
Tumekuambia tabiri ni nani ambaye ataanza kukukanda.
Wewe.
Umekosea mganga.
Tulia wewe. Hata Kutoka 22:18 nasema usimwache mchawi aishi.
Kipande mpenzi wangu, Zebuu analia kila siku na akiamini kuwa mume wake anaonewa.
Kila mke amtumiwa ni lazima aseme hivyo.
Najua, lakini pia najua mume wako sio kuacha watu kwenye matatizo.
Usianze kunisifia ili kunibadilisha mawazo.
Lakini mbona mara nyingi tu umekuwa ukiwapigania watu ambao kila mtu aliwakataa?
Hii iko tofauti kipenzi.
Utofauti wake ni upi hapa?
Huyu mtu anatafutwa nchi nzima. Nikijihusisha naye watu wataanza kunihisi mimi vibaya.
Hawa watu wataongea siku mbili tatu kisha watanyamaza. Lakini kumbuka kuna familia itaumia milele usipoingilia kati, mpenzi wangu.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
Ile siku mimi nilijibanza hapa, alafu yule binti akaenda kuonana na Aquino maeneo yale.
Sawa, nisubiri hapa.
Sikia bro, mimi nina hasira naye sana huyo mtu. Sasa kama utamkuta mpige risasi ya mguu ili asikimbie.
Niachie mimi.
Aquino! Popote ulipo jitokeze mpumbavu wewe. Hii ni vita ya kisasi. Aidha ufe wewe au nife mimi. Jitokeze mpumbavu wewe.
We mpuuzi, kumbe wewe ndio uliyekuwa na mke wangu. Naomba uniambie mke wangu umempeleka wapi?
Yaani blaza, mimi sijui chochote. Jamani, binadamu wabaya. Sasa imekuwaje mimi?
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.